Mtazamaji wa The Stalin African Network, kama ndo kwanza unajiunga na chaneli yetu hii, naomba bonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Stalin African Network huko Instagram, lakini pia Facebook Stalin African Network, TikTok kama Stalin African Network, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na tupo hapa kukuunganisha na dunia. Leo katika unga michezo tunakufikishia updates ambayo aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club si mwingine huyu bali ni Haji Sunday Manara, na baadaye kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kabla ya kusimamishwa na huyu si mwingine bali ni CEO wa Manara TV Haji Sunday Manara. Ametoa maoni yake kuhusiana na kiwango cha Pacome, lakini pia ushindani na mzozo ama hoja ambayo imezua maswali mengi na gumzo mtandaoni kuhusiana na MVP wa msimu huu wa NBC 23-24 Tanzania Bara. Akasema Pacome anafaa kuwa MVP wa ligi msimu huu. Haji Manara nanukuu, nimeona video ya aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara akisema kuwa MVP wa msimu huu wa ligi kuu NBC Premier League anayefaa kubeba tuzo hiyo ni Zouzoua Pacome, lakini zipo stori mtaani kuwa Jean Charles Ahoua ni mmoja wa wachezaji wanaofaa kubeba tuzo hiyo. Takwimu za Pacome msimu huu mpaka sasa: Pacome na dhidi ya Ahoua. Ahoua bao 16, assist 9, lakini pia Pacome bao 11, assist 8. Hizi ndiyo namba zao. Namba zao kwa kuwa Manara ametufungulia mjadala, basi mjadala mzuri, basi nimeona si mbaya nikiweka wazi baadhi ya vigezo ambavyo vinatumika duniani kuchagua MVP wa ligi husika, mfano NBC Premier League. MVP kwa maana ya most valuable player, yani huwa kuna vigezo kadhaa, ijapo huwa vinabadilika kutokana na ligi husika, lakini individual performance kwa maana ya uwezo binafsi, MVP anaweza kuchaguliwa kwa kuangalia yeye binafsi amefanya nini kwenye ligi husika ndani ya msimu huo. Hapa tunaongelea takwimu kama pasi za mabao, magoli na kadhalika. Hii ni kwa wale viungo na washambuliaji, mabeki au makipa, tutawapima kwa vigezo vinavyowahusu. Efficiency and impact. MVP huweza kuchaguliwa kwa kuzingatia, je, magoli na pasi zake zina ufanisi na matokeo chanya kwenye timu yake ambayo anaichezea. Je, ameisaidia vipi timu yake kushinda vikombe? Value to the team, kwa maana thamani ya timu. Hapa tunampa mchezaji tuzo ya MVP kwa kujiuliza, je, thamani yake kwenye timu ni ipi kama angekuwa hayupo? Ni miongoni mwa vigezo ambavyo tunaweza tukajiuliza, lakini pia mwendelezo wake kwa maana ya consistency and durability. MVP pia tunampima kwa kuangalia, je, amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo kwa msimu mzima. Trophies and awards, lakini trophies and awards hapa tunaangalia huyu mchezaji ambaye tunataka kumpa tuzo ya MVP ama most valuable player ameifanyia nini timu yake, ameipa makombe mangapi? Baada ya kuona hivyo vigezo, je, unadhani Manara ana hoja? Je, wanaosema Ahoua anafaa wana hoja? Mimi binafsi naona wachezaji wafuatao wanastahili kugombea tuzo za MVP. 1, Musa Pimpin Camara. 2, Dickson Job. 3, Ahoua. 4, Clement Mzize. 5, Pacome Zouzoua.
Au watu wa boli mnasemaje? Mtazamaji wa The Stalin African Network, tupe maoni yako, tudondoshe kwenye comment. Miongoni mwa maoni yangu mimi, watu wanafaa kubeba MVP ama kuwania MVP, moja ni Musa Pinpin Camara, mlinda mlango namba 1 wa klabu ya soka ya Simba. Mbili, Dickson Job, center halfback wa Dar es Salaam Young African. Tatu, Jean Charles Ahoua, kiungo mshambuliaji huyu wa soka Simba na mshambuliaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans Clement Mzize pamoja na Pacome. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Tuandikie maoni yako kwenye comment nasi tutapita nayo hapa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram Stalin African Network, Facebook Stalin African Network, TikTok Stalin African Network. Usisahau kutufollow kote katika mitandao yetu ya kijamii. Taarifa ni nyingi sana. Watu wa boli na mtazamaji wa Stalin African Network, tunaomba maoni yako, tuandikie kwenye comment, share kwa watu wengi zaidi, tupige kula hapa, tupate MVP anayestahili kubeba kiatu cha MVP ama kiatu cha mfungaji bora, ikiwa ikumbukwe ya kuwa MVP wa NBC Tanzania bara msimu 23-24 aliyekuwa ni kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki tayari amejiunga na miamba ya soka huko kaskazini, kwa maana nchini Morocco, sio wengine bali ni Wydad Casablanca ambao wao kwa sasa wanashiriki FIFA Club World Cup huko nchini Marekani, lakini hali yao pia sio mbaya. Lakini kwa hao ambao mimi nimewataja, nikupe sababu ambazo nimeziona ya kuwa wanafaa kugombea MVP. Kwanza, Musa Pinpin Camara kwa eneo lake unaweza ukaangalia ya kwamba ni mchezaji ambaye anacheza nafasi yake ya uchezaji uwanjani ni goalkeeping, lakini pia namba zake pia zinashawishi. Clean sheet 17 katika michezo 28 aliyoicheza pia ni kitu ambacho kinampa nafasi, lakini pia angalia consistency yake, kwa maana ya mwendelezo wake katika lango hilo ni kitu ambacho kinamwongezea credit. Tunapokuja kwa beki Dickson Job, angalia durability yake, consistency yake, umakini wakati wa kukaba, kila kitu. Mwangalie Dickson Job, mfuatilie namna jinsi anavyoanzisha mashambulizi kutoka chini kwenda juu, namna anavyoiunganisha timu, namna gani anazungumza na mabeki wenzake kuhakikisha kwamba connection miongoni mwa mabeki na viungo wakabaji, lakini pia kutoka kwa goalkeeper Djigui Diarra inakuwa ni kitu ambacho hakimpi tabu sana kama team captain. Lakini pia Jean Charles Ahoua ni nyota ambaye mpaka sasa tunavyozungumza zimechezwa mechi 29, 28 kwa Simba Sports Club, vilabu vingine mechi 29. Mechi 28 kwa Simba Sports Club, amefunga magoli 16, ameasisi mara 9. Maana miongoni mwa magoli yote ambayo Simba Sports Club ameyafunga, yeye binafsi mtu mmoja amehusika katika magoli 25, na maana ana mchango wa magoli 25 kwenye klabu ya soka ya Simba. Tunapokuja kwa Clement Mzize, yeye ni mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye mpaka sasa amefunga magoli yake 13 akiwa ni miongoni mwa vinara wanaowania kiatu cha mfungaji bora wa NBC Tanzania bara. Lakini pia Pacome Zouzoua, huyu naye ni kiungo mshambuliaji raia wa Ivory Coast, pia aliyewahi kuwa MVP wa Ivory Coast kabla ya Jean Charles Ahoua. Huyu Pacome Zouzoua, yeye nambari zake pia zinajieleza. Ameasisti mara 8 na amefunga magoli 11 ndani ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC tangu ulipoanza. Ikumbukwe amejiunga na Dar es Salaam Young Africans, huu ni msimu wake wa pili kama sikosei, ama watatu, lakini unaweza kuangalia namba zake kila msimu. Je, zinapanda au zinashuka? Na je, anastahili kuwa MVP? Kwangu mimi, kwa maoni yangu, hawa watano ndio ninaweka mezani na ndio mjadala ninaweka mezani kwako wewe mtazamaji. Utupe maoni yako ya kuwa nani anastahili kuwa MVP wa msimu huu wa 24-25 wa NBC Tanzania bara. Hii ni Stalin Africa Network. Karibu na bonyeza neno subscribe uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia wetu. Asante.